Yo, tuko live kwenye Showtime New Chapter, msikilizaji wa Radio Free Africa popote pale ulipo na popote pale ambapo unatusikiliza. Lakini pia kama interview hii unaisikia kupitia Nyuki Media, pia big up sana kwako umetisha. Usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi kwa ajili ya story zaidi ama interview zaidi. Leo tuko na Billnas Billnenga. Yes man, kwenye Showtime New Chapter. Billnas, karibu sana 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 sana. Cha kwanza ambacho tungependa kukifahamu kutoka kwako Billnas ni story ipi hasa ambayo inapatikana kwenye ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, Tatizo?
Story ambayo inapatikana kwenye Tatizo ni wimbo ambao unazungumzia mtu yoyote ambaye alikuwa labda ana hustle, anapambana, kipindi ana hustle anakutana na changamoto za mapenzi za hapa na pale, lakini ambazo zinamfanya sometimes anashindwa kuconcentrate kwenye kile ambacho anakipigania. Kwa hiyo lakini baadaye anakuja kufanikiwa na anakuwa yuko katika ukurasa mwingine wa kimaisha, kimafanikio, kimapenzi na kila kitu. Then yule ambaye alikuwa anamfanya akose ile amani ya moyo na kila kitu, anakuwa anatamani kurudisha moyo, anatamani wawe pamoja, lakini inakuwa it's too late kwa sababu huyu yuko katika ukurasa mwingine wa kimaisha. Ndio maana nasema tatizo ni kwamba nimeanza ukurasa mpya, na reason ni kwamba hakukuwa na tatizo lolote kubwa wala kuwa na sababu yote kubwa, ila nimeanza tu ukurasa mwingine mpya wa kimaisha. Kwa hiyo kwenye verse ndo kuna maelezo ya vile vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea vikiendelea mpaka ikafikia hatua kuwa ukurasa mpya. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo iko.
Kumekuwa kuna story nyingi sana kwenye mitandao, hasa baada ya wewe kuachia hii ngoma na story ambazo zinazunguka kuhusiana na watu kuihusisha hii ngoma na mahusiano yako wewe pamoja na Nandy. Na sasa hivi story ambayo iko sana ni kwamba wewe na Nandy mmeachana. Kuna uhusiano wowote wa track hii na maisha yako halisi Billnas, au pengine watu wana catch two feelings?
Of course ni story yangu binafsi na inahusu kwa asilimia kubwa sana. Siwezi kusema 100% kwa sababu it's art, lazima kuna vitu viweke vya kiburudani zaidi na vya kwa ajili ya watu wengine kupenda, lakini zaidi ya 90% au 95% ya ni story ambayo inanihusu na ni story ambayo pia inahusu watu wengi.
Nataka kufahamu kuhusiana na idea ya kumtumia mwigizaji wa kike Jennifer Kanumba kwenye video hii ambayo ameidirect director Hanscana. Amefanya kazi nzuri sana. Nani alikuja na hii idea hasa Billnas?
Idea ya kumtumia Jennifer kama mwigizaji, Hanscana alikuja na wazo, na idea ya kwanza ilikuwa tumtumie Paula, then kulikuwa na ugumu kidogo na baadaye ndio yakatokea aliokuwa ametokea. Kwa hiyo na sisi ndo wakati ambao tulikuwa tunajiandaa kushoot. Kwa idea ya pili tukashauriana, ndo ikapatikana idea ya Jennifer ambao pia imekuwa nzuri na ametendea haki sana uhusika na kila kitu, na yeah, ilikuwa imekuwa poa sana na salute sana kwake. Hanifa anaitwa, lakini almaarufu kama Jennifer, ni mwigizaji mzuri sana. Alikuwa anafanya take moja moja na anaua. Kwa hiyo ni mtu anaitendea haki sana yake ya uigizaji na amefanya vizuri sana kwenye video, it's like a movie. Yeah.
Nimesikia kwamba kuna EP ambayo itatoka nadhani mwaka huu baadaye. Pengine labda utuambie kuhusiana na hii EP inakuja lini na ina tracks ngapi na kwa nini EP badala ya album?
Kuhusiana na EP, I think ni mwaka huu huu na ni very soon, yani ndio tumeanza ukurasa mwingine na ukurasa mpya. Kwa hiyo EP itakuja karibuni sana. Kwa hiyo watu support yao inavyozidi kuwa kubwa ndio inatuhamasisha hata sisi kuendelea kufanya mambo mengine makubwa na mazuri zaidi. Na sababu kubwa kwanza na EP kabla album ni nimefikiria tuanze na EP then tuende kwa hatua, yani sianze tu album moja kwa moja. Nataka nifanye EP nione pia mwitikio na kila kitu, then hiyo itanifanya katika kuarrange albamu ya kiaina yake. Yeah.
Yo, shukran sana kwa Billnas Billnenga, ametia team leo kwenye Showtime New Chapter. Of course, kama umeipata interview hii kupitia Nyuki Media, pia big up sana kwako, umetisha kinoma. Usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya story zaidi.